Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ikiwa ni siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2020, happy Valentine kwa wote ambao mmekuwa mkitufuatilia. Na imani kila mmoja na Valentine wake na wameweza kusherehekea kwa namna vile ambavyo wamejaliwa. Ila kwa upande wa Mbosso imeonyesha utofauti sana. Mbosso amekuwa ni mwenye majonzi makubwa, amelia sana, kila mmoja amekuwa akimwonea huruma. Kwa siku ya leo amepewa pole nyingi sana kuliko siku zingine zote, na kila mmoja akanamwambia Mbosso pole tu bwana, ndo maisha ndo hivi. Sasa Mbosso ameonekana kumisi au kumwandikia ujumbe mzito sana marehemu Boss Martha. Kwa wale ambao tumekuwa tukifuatilia comedian nchini Tanzania, tutakuwa tunamkumbuka marehemu Boss Martha. Martha alifariki mwaka jana mwezi wa 9, kama unakumbuka, alikuwa ni miongoni mwa wachekeshaji ambao walikuwa wanachekesha katika ile stand up comedy ile ya Cheka Tu ambayo inaonyeshwa na East Africa. Martha kiukweli aliumiza watu wengi sana kama unakumbuka. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanachekesha, unacheka, unafurahi, alikuwa ni Martha. Kwa hiyo pale Mwenyezi Mungu alipomchukua, watu wengi sana walisikitika na kila mmoja alikuwa ni mwenye huzuni kwa sababu ndiye alikuwa miongoni mwa comedian ambao wanachipukia, yani ambao wanakuja sasa watu wanaanza kuwaelewa. Kwa hiyo Martha aliumiza sana. Nikukumbushe tu kwamba kwa mujibu wa Mbosso, kipindi cha msiba wa Martha, Mbosso alisema kwamba alikuwa amezaa na Martha. Watu wa karibu na Mbosso walisema kwamba marehemu Martha na Mbosso walikuwa na mtoto, ila kwa upande wa familia ya Martha walikataa katu katu kwamba mtoto wao hajawahi kuzaa wala hana mtoto yoyote yule ambaye yupo duniani kwamba alizaa na Mbosso. Ni habari ambazo zilileta mtafaruku mkubwa sana kama unakumbuka. Sasa siku ya leo Mbosso ameibua mapya mengine ambayo yanahusu familia ya Martha pamoja na yeye na kusema kwamba wamemnyima mtoto, lakini pia wamembadilisha dini mtoto wake, wamembadilisha na jina. Alikuwa anaitwa Ibrahim, kwa sasa hivi anaitwa Joseph. Kitendo ambacho kwa Mbosso kama kimemuumiza kiasi kikubwa na kuweza kuandika ujumbe mzito sana kupitia Instagram page yake kwenda kwa Martha. Na kama ambavyo unajua Martha hauoni ule ujumbe, tayari alishakuwa marehemu, Mwenyezi Mungu alishamchukua, lakini Mbosso ameamua kufikisha hisia zake kwa namna moja ama nyingine, labda familia ya Martha inaweza ikaona au ikawaje. Mbosso aliposti picha hii, inaonyesha ilikuwa ni status ya marehemu Boss Martha ambayo alikuwa Mbosso amemsave katika simu yake, ameandika Martha, na hii picha alikuwa ni marehemu Martha na mtoto wake huyo ambaye anaitwa Ibrahim, wamepiga picha pamoja. Marehemu Martha kipindi hicho aliandika hapa twins kwamba ni pacha wake, mapacha. Mbosso akaandika ujumbe uliosomeka hivi, twende taratibu nikusomee. Dear Martha, dunia leo inasherehekea siku kuu ya wapendanao. Watu wana furaha sana huku duniani. Rangi nyekundu na makopa mujarabu yametawala sana leo. Ikiwa kwangu ipo kinyume sana. Kilichonitawala ni sura yako na ya mtoto wetu Ibrahim Mbwana Kilungi. Na nimeambiwa tu za chini chini siku hizi anaitwa Joseph. Imani yangu inaniambia huko alipo yupo salama. Hivyo basi usiwe na shaka juu ya hilo. La mwisho ni kutoe hofu tu kuwa sasa hivi nimeacha kulia mzee mwenzangu. Najitahidi kuilazimisha furaha japo moyoni mwangu nina majonzi. Na kibaya zaidi nashindwa kuanza maisha mapya pasi na upeo wako. Kila siku nakuombea na nitazidi kukuombea, roho yako iwe kwenye pepo ya Firdaus inshallah. Pumzika Martha, acha mimi niwasindikize wapendanao kwenye siku yao ya wapendanao. Ulikuwa ni ujumbe wa Mbosso ambao ameuandika kupitia Instagram page yake, na pale katika picha kama ambavyo nimekueleza aliposti picha hiyo ambayo unaiona ni ya marehemu Martha akiwa na mtoto wake huyo. Mbosso anasema kwamba alikuwa anaitwa Ibrahim Mbwana Kilungi. Kama ambavyo unafahamu Mbosso anaitwa Mbwana Kilungi, lakini sasa hivi familia ya Martha imembadili jina yule mtoto, inamuita Joseph. Comments zimekuwa nyingi sana katika ile posti ya Mbosso, wenye kumtakia pole, wenye kumwombea Martha endelee kupumzika mahali pema peponi, wenye kuhoji Mbosso vipi yule mwanamke Rukia Luki kwamba ndo mmeachana mpaka unamtamkia maneno makali hivyo, kwa sababu utakuwa ni ujumbe kwenda kwa Martha, lakini kuna mwanamke unamchoma, mwanamke ambaye anakupenda, amekupa thamani mpaka ameamua kuzaa na wewe, lakini bado hauoni thamani yake. Da, mbona inakuwa mtihani. Kwa hiyo kila mmoja akawa anaweza kukomenti kwa namna ambavyo anaweza. Na nikukumbushe tu kama unakumbuka kwenye msiba wa Martha yalitokea mambo mengi sana. Nakumbuka siku Martha amefariki, tukafahamu Martha amefariki, Mbosso aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba da, Martha ameniachia mtoto, aliniambia hii ni siri niitunze, nisimwambie mtu yoyote, sijui na nini siri yetu. Je, akikuwa nitamwambia ulisema awe siri, akikuwa nitamwambia mama yako alikufanya uwe siri. Mbosso yani alitia huruma sana kama unakumbuka, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 9 katika msiba wa marehemu Martha. Sasa Mbosso alivyoenda kule msibani, mambo yakaibuka mengi sana. Baadhi ya waandishi wa habari wakajitokeza kwenda kujua chanzo cha kifo cha Martha, tatizo ni nini, tukafahamishwa kwamba Malaria ilipanda, kichwa kikamuuma zaidi, akawa amefariki, amepoteza maisha. Lakini pia wakawa wanahoji kwa familia kwamba vipi, tunaambiwa Martha ana mtoto ambaye amezaa na Mbosso kutoka WCB. Kuna dada yake na Martha alipayuka akasema tena huyo Mbosso hatukome, huyo Mbosso anataka kuizoea familia yetu, huyo Mbosso ana mtoto hapa kabisa, tena asitujue, si hatuna mtoto wa Mbosso hapa, kwanza Martha hajawahi kuzaa. Watu wakasema ha, Martha hajawahi kuzaa, lakini Martha mbona alikuwa anamposti mtoto wake anasema my twin, my twin, yani kwamba wao ni mapacha. Inakuwaje leo tena mnasema Martha hajawahi kuzaa na Mbosso anasema alikuwa na mtoto naye? Basi ngoja tufuatilie. Alikuwa ni dada wa Martha amefanywa interview, wakamfanyia mama. Mama akasema yeye anajua mtoto wake hajawahi kuzaa, hajui hilo. Lakini awali walitueleza kwamba Martha ana mtoto ambaye anaishi huko Tabora kwa dada yake Martha na atakuja kumzika mama yake kwa sababu ni mtoto mdogo. Kaka yake Martha akafanywa interview kama msemaji wa familia, akaulizwa mazishi ni lini, akanatoa ratiba ya mazishi. Akaulizwa vipi kuhusiana na Martha, kwamba wengine wanasema alikuwa na mtoto, wengine wanasema alikuwa hana. Akasema mdogo wangu marehemu Martha alikuwa na mtoto. Umeona eh? Martha alikuwa na mtoto wa kiume na alizaa na msanii anaitwa Mbosso. Kwa mujibu wa kaka yake Martha akasema alizaa na msanii anaitwa Mbosso. Huyo mtoto wa Martha anaishi huko Tabora na mama yake mkubwa. Watu wakasema kaka ameongea hivi kama msemaji wa familia. Mama anakataa, huyo anakataa. Lakini baadaye tukafahamishwa kwamba kumbe familia ya Martha ilikuwa ni yenye dini sana. Kwa hiyo hawakutaka kusema ukweli kama mtoto wao alizaa nje ya ndoa. Watu wakasema unajua kuna mambo ya kuficha, sio katika wakati huu wa msiba. Mbosso atawasaidia kumlea mtoto wake, atamchukua au hata kama amchukue atakuwa anawaletea matumizi. Huku kuficha hakuna faida yoyote. Kila mmoja kama amezungumza lake. Lakini Mbosso alipofanywa interview akasema yeye na Martha waliondokaga Dar es Salaam wakaja kuishi Mwanza muda mrefu sana. That time Mbosso yuko ya Moto Bendi, akaja kuishi na Martha Mwanza. Walivyoishi na Martha Mwanza ilikuwa ni Martha ni mjamzito na familia yake Martha ilikuwa haimtaki Mbosso, haimkubali kabisa hata kidogo kwamba Martha akawe na mahusiano na msanii. That time ndio ya Moto Bendi, kina Mbosso amechipukia tu vijana vijana, hata akili zile za maisha zilikuwa hazipo. Kwa hiyo familia ikaona kama mtoto wao atapotea, ikawa inampiga marufuku Martha kuwa na Mbosso. Lakini kilichofanyika pale, Martha akawa na Mbosso. Alivyokuwa na Mbosso, alivyoona ameshika ujauzito akatoroka kule Dar es Salaam, wakaja kukaa Mwanza, wakapata hadi mtoto. Martha hakumpeleka yule mtoto nyumbani kwao, akampeleka kwa dada yake, akasema mimi nimezaa mtoto wangu hapa, lakini sitaki nyumbani wajue. Hakujua kama umauti unaweza kumkuta katika umri mdogo kiasi hicho au ilikuwaje, kwa mujibu wa Mbosso alivyotueleza. Kwa hiyo kila mmoja akawa anazungumza lake. Mbosso alivyoeleza vile, lakini mwisho siku familia ya Martha, baada ya Martha kumpeleka mtoto Tabora kwa dada yake, Martha akarudi Dar es Salaam akaendelea na maisha mengine. Hakujua kama ana mtoto. Na yule dada yake Martha hakuwahi kutoboa ile siri. Kwa hiyo yule mtoto akawa anamfanya siri. Mtoto akajua yule mama kule Tabora ndiye mama yake mzazi. Kumbe mama yake yuko Dar es Salaam ambaye ni marehemu Boss Martha. Basi waliendelea kutunza siri yao na maisha mengine yakaendelea. Lakini mwisho siku mambo yamekuwa mengi sana. Kila mmoja akawa anazungumza lake kwenye msiba. Mtu mwingine wa karibu na familia ya Martha akaja kutufahamisha kwamba unajua hapa kuna mambo mawili ambayo yanaendelea. Pia Mbosso aliukataga ujauzito wa Martha. Martha alilazimisha tu kuondoka nyumbani, kutoroka kwenda kuishi na Mbosso, lakini Mbosso mwanzoni aliukataa ujauzito. Baada ya Martha kubeba ujauzito, si unajua vijana tena, mimi sio ujauzito wangu, wewe toka na fulani, hapana, kila mmoja anakuwa anakataa anaruka. Familia ya Martha ikasema umekataa ujauzito, sisi tutamlea huyu mtoto, usije kujua kama una mtoto. Hii ni jambo la kawaida sana katika familia zetu. Kuna watu wanatelekeza watoto, tena anasema mimi sina mtoto bwana, hiyo sio damu yangu. Kwa hiyo na familia kwa hasira wanasema kabisa huyu mtoto hatakuja kuwa mtoto wako, akue usimjue. Kwa hiyo yaweza kuwa pia hilo pia lilipatikana. Kwa hiyo familia ya Martha kipindi kile cha msiba ikagoma kabisa, ikasema marehemu mtoto wao hakuacha mtoto yote duniani, hajazaa. Lakini kaka yake Martha yeye akasema alizaa. Kwa hiyo kwa upande wa mama Martha na dada Martha wao wakakataa, wakasema Martha hakuwahi kuzaa hata siku moja. Nilio kufuatilia interview ya Martha akiwa yuko hai, aliulizwa wewe na Mbosso pamekuwepo pana maneno kwamba mna date na nini? Akasema mbali na kudate mimi na Mbosso ni watu ambao kuna kitu kikubwa sana kinatuunganisha katika maisha yetu. Hata kitokee kitu gani, yani ukaribu wetu, mahusiano yetu hayatakuja kuvunjika kwa namna moja ama nyingine. Wakaulizwa ni kweli mna mtoto? Martha akasema hayo ni mambo yetu ya siri, hampasi kuyajua. Umeona eh? Kwa mujibu wa Martha alivyosema, alifanyaga interview na Wasafi, akasema hayo ni mambo yao ya siri, watu hawapasi kuyajua. Lakini tayari akiwa ameonyesha kwamba kuna ukaribu au mahusiano kati yake na Mbosso ambao hayawezi kuja kuvunjwa na kitu chochote kile. Kwa ukizingatia mkishazaa, hata kitokee kitu gani muachane katika mahusiano, bado kuna ile damu inawaunganisha mtoto kwamba huyu ni babangu, huyu ni mamangu. Kwa hiyo nyinyi ni wazazi, mtaendelea kuwa wazazi. Kwa hiyo ile interview ya Martha pia ikawa kama vile inajenga hoja kwa namna moja ama nyingine kwamba hawa watu wana ukaribu wa namna fulani, kuna jambo kati yao. Lakini mbali na hilo, kipindi hicho pia Mbosso alikuwa katika mahusiano na Rukia Luke. Rukia Luke huyu dada ni aliwahi kuwa pale WCB kama dancer wa Queen Darleen, amekuwa na ukaribu huu na Queen Darleen, lakini pia akaanza mahusiano na Mbosso na sasa hivi wana mtoto ambaye anaitwa Ikram Khan, na Mbosso akawa anamposti baada ya Ruki pia kujifungua kama ambavyo unaona kwenye picha, wakafanya ile 40 ya mtoto wao wakafurahi kweli kweli. Lakini siku za hivi karibuni tulisikia kwamba taarifa zao wameachana na Mbosso akaonekana kumisi Martha. Lakini huu ujumbe wa leo dhahiri unaonyesha hata yule Rukia Luke Mbosso hakuwahi kumpenda, kwa sababu anasema kwamba kuna mstari Mbosso alizungumza Akasema kwamba najitahidi kuilazimisha furaha japo moyoni na majonzi, na kibaya zaidi nashindwa kuanza maisha mapya pasi na upeo wako. Kila siku nakuombea na nitazidi kukuombea, roho yako iwe kwenye pepo ya Firdaus inshallah. Kile kitendo cha kusema kwamba najitahidi kuilazimisha furaha japo moyoni na majonzi, na kibaya zaidi nashindwa kuanza maisha mapya pasi na uwepo wako. Yaani ni namna gani ambavyo Martha ndiye mwanamke ambaye alimpa thamani ya kuwa naye katika mahusiano na imemuwea vigumu ya kuwa na mtu mwingine tofauti na Martha. Anajitahidi kuilazimisha furaha katika moyo wake ili hata move on awe na mtu mwingine, lakini anashindwa. Kwa hiyo kumbe yule Rukia Luke aliamua tu kama vile kumpa ujauzito au ilikuwa ni bahati mbaya wana date akajikuta anamzalisha. Kwa hiyo kila mmoja akawa anazungumza lake. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba du, na usikitikia ule mchepuko unaodanganywa huku mwenzie kichwani anamwaza marehemu Martha. Du, kuna mmoja alicomment akasema kwamba tangu afariki hujafanya chochote kile cha dunia, dunia imejaa unafiki sana, muache mtoto wa watu apumzike mahali pema peponi. Mwingine akacomment akasema kwamba hivi wewe si una mwanamke uliyezaa naye yule, akiona huu ujumbe sijui atajisikiaje, ndio tabu ya kuzaa na wanaume wenye watoto wengi. Kuna mmoja alicomment vile. Mwingine akasema hivi unajua Rukia anavyojisikia kabisa, hujafanya poa. Mwingine alicomment akasema kwamba pole bro, kaza moyo, kazi ya Mungu haina makosa, huwezi jua amepanga nini dhidi yako. Huyu alikuwa akimpa pole. Mwingine akasema kwamba kweli mtu akiondoka ndio unaona umuhimu wake, mpende mtu akiwa hai. Watu wakasema kwamba mbona alipokuwa hai hukuwa unampostia maneno kama haya, inakuwaje leo unakuja kumposti? Kwa hiyo kila mmoja akawa anaposti kwa namna ambavyo anaona yuko sahihi kwa upande wake kuweza kumpa shit hizo Mbosso kwamba kipindi Martha Mwenyezi Mungu hajamchukua hukuwahi kumposti kwamba oh Martha sijui hivi na hivi, lakini leo umejikuta unamposti. Mbona alivyokuwa hai hukuwahi kumposti kwamba nakupenda hata kitokee nini? Leo hii mtu ameshafariki haoni unachokifanya ndio unajikuta unamposti. Kwa hiyo kila mmoja akawa anazungumza kwa upande wake. Mimi nahitaji mawazo yako kwa upande wako, una lipi la kumshauri Mbosso katika hili ambalo linaendelea? Lakini je, unadhani ni kweli Mbosso alikuwa na mapenzi ya kweli kwa marehemu Martha au alikuwa na mapenzi ya kweli kwa Rukia Luke? Na Rukia ni kwamba alikuwa anadanganywa au ndo vile tu kipendacho roho ula nyama mbichi, ilitokea mara moja ukapatikana ujauzito, kwa hiyo hakukuwa na budi ya kuweza kutoa ujauzito, ni bora azae, maisha mengine yaendelee. Unaweza kudropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Asante kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu, na kwa ambaye bado hujafanya hivyo ni kuombe tu ubonyeze neno subscribe kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata stori zetu mbalimbali katika habari ambazo tunakuwa tunakuhabarisha. Mimi naitwa Fatma, asante.
Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.